Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kwa majina naitwa Juliana Mathias, jina lingine Kibomba, ndio jina ambalo watu wananifahamu nalo. Mimi mama watoto wawili na ni single mother pia. Nimezaa na umri wa miaka 13. Kwenye kuhangaika hangaika kutafuta hili na lile, nikajikuta nimeingia TikTok. Nilipoingia TikTok nikakutana na vikundi ambacho kinaongozwa na Lady Na. Kikundi ambacho kinaongozwa na Lady Na, naitwa Team Lady Na. Nikaingia kuna hicho kikundi. Nilipoingia kuna hicho kikundi nikawa naambiwa nicheze, natumiwa hela za pombe, natumiwa hela 60,000 ya malipo. Kwa wiki nacheza mara 3 katika hivyo vikundi. Pia natukana. Yaani kama ana ugomvi na mtu nalipwa nitukane watu. Kwa hiyo nikawa natukana watu. Sijui kama huyu nimekosana naye, sijakosana naye, nakuwa natukana tu, natukana tu, natukana. Kwa hiyo nikajitengenezea maadui wengi sana. Nilipokuja kujua nina maadui wengi kwa sababu ya hicho kikundi cha Lady Na, kwa jina lingine anaitwa Nasra, anakaa UK. Nilipokuja kujua kwamba nina maadui wengi, nikaona nitoke kwenye hicho kikundi. Sasa kwenye kutoka kwenye hicho kikundi ndio ikawa mtihani. Yeye hataki nitoke, mimi nataka nitoke. Ikatokea tafaruku kati yangu mimi na yeye. Tukaanza kutukanana mimi na yeye. Tulipoanza kutukanana mimi na yeye, akaona kwamba mimi nimemshinda kwenye njia ya mtandao. Akaamua kunitafutia watu ambao wako Tanzania, ambao ni Watanzania wenzangu, wanisake kwangu. Wakanisaka kwangu na wauni na mapanga, wenye visu na video pia zote zipo. Wakaja mpaka kwangu, wakarekodi nyumba yangu. Walivyorekodi nyumba yangu, wakaja mtandaoni wakasema kwako tushapajua, hapa si ndio kwako. Na kweli nilivyoangalia ni kwangu, ukirudi kwako tutakuua. Alivyoona hajatosha, akatafuta mtu anichokoze. Nilivyomjibu yule mtu, yule mtu akaenda kufungua kesi, na sio mara moja. Ananitumia watu wananichokoza, nikiwajibu wanaenda kufungua kesi. Nimefunguliwa kesi vituo vingi sana. Vituo vingi nimefunguliwa kesi. Nimefunguliwa kesi Chang'ombe, nimefunguliwa kesi nanili Kinondoni wapi, Oysterbay, kote nimefunguliwa kesi. Na kesi vituo ni vingi, vingine hata sivikumbuki. Lakini kesi zote hizo ni za kutengenezwa ili mimi maisha yangu yaangamie, nifungwe, niache watoto wangu wanahangaika. Na aliniambia pia sehemu sasa hivi nitakayokupeleka utakuja kuona watoto wako tena. Na ukiangalia mimi ni mama na pia na miaka 20 sasa hivi. Sasa naomba jamani, ndugu watazamaji na ndugu serikali yote inione, watazamaji wote mnione, kama kuna watu ambao niliwatukana bila sababu, chanzo ndio hicho, nilikuwa nalipwa niwatukane hivyo. Kwa hiyo naombeni jamani mnisamee kwa yote ambayo nimefanya kwa kipindi hicho. Sasa hivi nimejitambua, nitatumia mtandao wa kijamii kwa manufaa mazuri na kujenga jamii. Na picha za utupu sijasambaza mimi picha zangu. Ni mtu tu alichukua simu yangu akajirushia, na ilikuwa ni picha tu za kujiangalia kama mtoto wa kike. Kwa sababu sehemu ya huku chini mtu hawezi kujiona. Kwa hiyo nilichukua simu yangu nikawa najiangalia, kwenye kujiangalia nikafuta kwenye simu yangu, kumbe kuna sehemu inabaki. Boyfriend wangu akachukua simu yangu akazipata hizo picha, akalipwa na huyo huyo Lady Na na mwenzie mwingine anaitwa Sally, wote wako UK huko, akatuma hizo picha, picha zikasambazwa huko Telegram kote huko zikasambazwa. Kwa naomba pia niwaoe lazima mnisamee kwa yote yaliyotokea kwa kipindi hicho hivyo. Lakini sasa hivi niwaahidi tu kwamba haiwezi kujirudia, siwezi kumtukana mtu bila sababu, na yote ambaye atakayenitukana na atakayenitishia sheria itafuata mkondo wake. Ila naombeni serikali mnisaidie. Kesi ambazo zinatoka huku TikTok zinakuja huko vituoni, mwe mnaziangalia kwa makini, kwa sababu ni kesi ambazo zinatengenezwa kwa sababu ya mtu ambaye ana hela na maskini, anakutengenezea kesi, unakuta unaingia kwenye matatizo. Kwa naombeni jamani mnisaidie, serikali pia inione, nipo tayari kutoa ushirikiano. Asante.
Alikuwa anataka ufanye hivyo.
Ndio.
Lakini pia mtandaoni pia tumekuwa tukiona ukiwa umeshika mafuta hivi, ni kama vile kuna biashara ambayo inaendelea pale. Natamani kujua pia ni shinikizo la huyu Lady Na au ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea pale.
Ilikuwa kama content na nilifanya vile kimasiala kwenye live yangu, wala nilikuwa sijajirekodi mimi, ila kuna mtu alinirekodi kwenye ile live pale, akaanza kufanyaje, kusambaza. Kikweli nilipokea simu nyingi sana, kwa sababu pale juu kuna namba yangu. Nilipokea simu nyingi sana, lakini sikuwahi kuonana hata na mtu hata huyo hata mmoja, ila nilipokea simu karibia Hata 1000. Watu walinipigia sana, ilikuwa kama contact tu. Lakini baadaye nilipokuja kufuatilia sheria na sheria za mtandao na kutumia mtandao, niliona kwamba nimefanyaje, nimekosea. Ile video ilisambazwa na nini na watu, sio mimi niliosambaza. Ile ilikuwa ni kwenye live.
Kibomba, kupitia sijajua kama hapo watu wameshakuuliza, lakini ukiangalia content nyingi sana, namna ambavyo wanazungumza watu huko TikTok na mitandaoni, wanasema Kibomba unajiuza. Sasa kupitia waandishi wa habari ambao leo umewaalika hapa, unawaambia nini wale ambao wanakufuatilia na wale ambao wanasema wewe unajiuza? Hili jambo lina ukweli kiasi?
Mimi sijawahi kujiuza. Kujiuza kweli nilikuwa najiuza zamani. Kabla ya kuingia TikTok kweli nimefanya hizo biashara sana tu kwenye utafutaji kabla ya kuingia TikTok. Lakini nilivyoingia TikTok, tangia nimeanza kujulikana TikTok, sijawahi kujiuza na sina hizo tabia. Hata nikifungua DM yangu hapa ukikuonyesha, kwanza sijibugi DM na sinaga hayo maswala. Na kipindi ambacho napigiwa simu ile kipindi kile imesambaa ile video, mama mwenyewe ni shahidi. Simu zilikuwa zinaingia nyingi, nakata simu, sijibu message hivyo, mpaka nikabadilisha line. Kwa hiyo sijawahi kufanya hizo biashara kwa sasa hivi. Yaani tangia nimeingia TikTok sijawahi kufanya hizo biashara.
Sawa. Kibomba, mama yuko hapa ni kwa sababu ya kwako wewe. Ungekuwa sio wewe mama angekuwa hayupo hapa. Unamtoa mama machozi, unamliza, unamdhalilisha mama.
Unamdhalilisha.
Sasa Kibomba, kwa yote ambayo umemfanyia mama, muombe msamaha mama yako kwa mambo yote ambayo umemsababishia mama yako, na umwahidi huu upuzi ambao umemletea mama yako huwezi kurudia tena.
Unamdhalilisha kweli.
Mama, naomba unisamehe kwa yote niliyofanya. Hiyo yote ni utafutaji ambao wa kusaidia watoto wangu pamoja na wewe na wadogo zangu. Ila sasa hivi nitatafuta njia halali ambazo zitafanya maisha yaende na shida zisiwepo. Naomba unisamehe na maisha mengine yaendelee. Nakupenda sana.
Mimi ni hali yangu kumfanya mtoto aishi, na ndio maana wakati mwingine nafikia sehemu nasema Mungu
Basi nyamaza. Nyamaza.
Ningetaka kumuua ningemuua akiwa tumboni mwangu. Nilipopata mimba yake baba yake alinipa 40,000 nikamtoa mimba mtoto. Lakini nikasema hata nikimuua ndio nitakuwa tajiri. Sasa matatizo yanapokuwa nayapitia namna hii mpaka nawaza, nasema Mungu, wewe ndio unataka mtoto nisimuue, lakini haya yanatoka wapi? Kwa hiyo tokea nimekubeba tumboni, baba yako akakukataa usiishi, nishakusamehe. Yote nayapitia kwa sababu ni mzazi, nimekuzaa. Nishakusamehe mwanangu. Nishakusamehe. Nishakusamehe.
Hebu mama ongea na Ledina kwanza, mwambie Ledina.
Nishakusamehe.
Mwambie Ledina maneno ya mwisho.
Yaani yeye dina mimi. Mungu ndiye anajua. Mungu ndiye anajua. Mungu ndiye anajua. Mungu ndiye anajua. Kama vile nilifunga na kuomba kwa ajili ya uzao wake, maisha asiwaue. Yeye kama mzazi anajua niliposhirikiana naye. Na nilikuwa nashirikiana naye sijajua kama ananikandamiza uzao wangu, ananiharibia uzao wangu. Ila mimi kuna simama kwa uzao wake usiuawe, kumbe ananiuia uzao wangu. Huyu mtoto alikuwa avuti sigara huyu, mashisha si matakataka. Dada akaniambia mama mfuatilie nani mwanao. Mbona kama vile anavuta bangi, anavuta sigara. Nakuja kugundua mtoto ashaharibika. Yaani nimuombe Mungu tanisaidie. Watu wakishakuwa kama hivi kurudi kwenye network ni kazi, neema ya Mungu. Kwa hiyo anaweza akasema hivi kesho tena vikaamka. Lakini kwa neema ya Mungu namuomba nisaidie. Awe kweli anachokikiri hapa ndio kiwe hicho. Mimi nimeshakusamehe, mwanangu nimeshakusamehe. Naona umejifunza. Umejifunza kwamba kuna mahali ukiingia kutoka ni ngumu. Kwa dunia uliingia kwa kutokujua, kutoka imekuwa ngumu. Sasa nawinda uhai wako. Kwa hiyo Ledina, naongea na wewe tena. Wewe ni mzazi. Unajua uchungu wa kubeba mimba mpaka kuzaa. Tena inawezekana wewe umebeba mimba ukahudumiwa.
Ukawa unakula. Mimi nilikuwa nashinda na njaa. Dagaa nikiwapika naweka mchuzi mwingi, wabaki mpaka wa usiku.